Yes, mapema jana nimesikiliza interview ya Macvoice ambaye alikuwa ni msanii ambaye yuko chini ya lebo ya Next Level Music iliyoko chini ya mkurugenzi ambaye ni Rayvanny, pia ni msanii wa Bongo Flava. Bila shaka tunamjua. Ni moja kati ya interview ambayo imebeba hisia za watu wengi sana ambao wamesikiliza na ambao wameitazama na ambao walikuwa wanaifuatilia siku ya jana, lakini pia imeibua maswali mengi sana kwa sababu kuna vitu ambavyo tumevisikia vipya hatukuwahi kutarajia pengine kama vinaweza vikawa vilishawahi kutokea. Actually mwaka jana katikati hivi tuliona kuna trend imetrend ya msanii Macvoice kufanya show ya Chaka to Chaka. I don't know ilikuwa ni mkoa gani au ilikuwa ni sehemu gani, lakini ilikuwa ni sehemu fulani very local by the way. Even jana aliulizwa kupitia ile interview ambayo alifanya na kituo cha television cha Mjini FM pale na aliulizwa kuhusu show ya Chaka to Chaka ambayo alifanya mwaka jana. Amejibu kwamba alilipwa, by the way, malipo yalikuwa mazuri, aliridhika na malipo ambayo alilipwa, lakini hakutarajia kwamba atakwenda kufanya show maeneo ambayo alienda kufanya ile sehemu, kwamba hakutarajia itakuwa na mazingira kama yale ambayo aliyakuta, so ikawa haina namna, ikawa iko no way out, ikabidi afanye kwa sababu tayari pesa ashachukua na ilikuwa ndani ya matumizi yake binafsi tayari. Sasa kitu ambacho kinanishangaza ni kwamba anavyoelezea maisha ambayo aliyaishi akiwa kwenye lebo ya Next Level Music. Even we know that kwamba amekuwa kwenye lebo ya Next Level Music tayari amekwisha toa hit songs kadhaa na nyingi sana ambazo zilifanya vizuri sana, zilienda viral sana. By the way, tukiongelea hapa ndani sana sana Tanzania au East Africa tuseme, ngoma kama Nenda imefanya vizuri sana, imefanya vizuri Tanzania, imefanya vizuri Kenya na nchi nyingine kadhaa, baadhi za nje. Ngoma kama Mama Mwenye Nyumba, kuna ile ambayo pia aliimba na Rayvanny Mapiano. Kuna ngoma ambayo aliimba na Mbosso Only You ilifanya vizuri sana na nyingine kadha wa kadha ambazo zilifanya vizuri sana. Na ngoma ikishafanya vizuri kama vile tunaona namba zinasoma, namba never lie, namba hazijawahi kudanganya. Kwa mfano kwenye mitandao ya YouTube na mitandao mingine kadhaa, tunaona viewers wa kutosha sana, zaidi ya milioni some, kuna baadhi ya ngoma ambazo zina watazamaji wengi sana, means kwamba zinakuwa zinaingiza mapato, even monetization inakuwa ni kubwa sana. So tunaamini kwamba mafanikio ya ngoma kwenda viral, mafanikio kutazamwa na watu wengi sana, watazamaji wanakuwa wengi, even same same, I mean, mafanikio ya pesa yanakuwa makubwa sana, kipato kinakuwa kikubwa sana. Sasa anavyokuja kurudi tena na kufunguka kusema kwamba hajawahi kulipwa pesa, ameingia kwenye dashboard yake anakuta inasoma dola zaidi ya 30,000. Hizo ni pesa nyingi sana, sijui ni zaidi ya milioni 70 pengine. Sasa unakuja kushangaa inakuwaje? Msanii ambaye tunajua kabisa na amefunguka kwamba mkataba uko yeye ale asilimia 40 za kipato au za mapato, lebo kama lebo ichukue asilimia 60 kati ya zile asilimia 100. Sasa pengine kwenye hiyo pesa angeweza kupata hiyo asilimia 40 zake. Sasa tunakuja kuona moja kwa moja huu ni uzurumishi. Anafunguka anasema kwamba amelala studio. Sasa ni jambo la kushangaza msanii kama yule ambaye tayari sisi tulishamjua na tunajua sasa msanii akishafika kwenye levels kama zile, tunaamini kwamba anaishi maisha mazuri, anatembelea gari nzuri, pengine hata kama sio gari za kununua mwenyewe, lakini tunaamini kwamba gari anayotembelea ni gari nzuri, gari ambayo tayari itakuwa iko kwenye zile ile status au ile hadhi ya gari ya kutembelea msanii kama yule. By the way, sasa tunakuja kushangaa mtu anatuambia kwamba amelala studio, ina maana kwamba hakuwa hata na sehemu ya kulala. Msanii ambaye yuko chini ya msanii mkubwa Rayvanny, lebo kubwa ya muziki ambayo tunaiamini Next Level Music, ambayo tayari ina KMC zake tayari ina mashabiki zake wakubwa na wengi tu. Sasa tunakuja kushangaa inakuwaje? Hiki kitu kikanipatia maswali mengi na nikajaribu kufanya investigation hata kwenye wale watu wengine. Tunakuja kushangaa na mtu kama Yammy ametoka. Hivi ni vitu ambavyo si mara ya kwanza kutokea, lakini hiki nadhani kimekuwa kimetushangaza sana. Tulikuwa tunashangaa hata juzi kati, Ibra tunamjua, tunaamini kwamba msanii mkubwa anakuja kutuambia bwana alikuwa anaenda kuomba mpaka pesa ya kodi, anaambiwa aende chumbani. Ni kwamba alikuwa yuko chini sana mpaka kwenda kuomba pesa ya kodi, mtu anakosa pesa ya kodi au kama sawa, msanii kakosa pesa ya kujenga nyumba yake mwenyewe, kununua gari yake mwenyewe, unakosa mpaka pesa ya kodi. Ni swala ambalo linatupatia maswali mengi sana. Tusishangae Yammy tunaambiwa hapa kumbe anatembelea gari, kumbe gari ikapewa, yani ikaazimishwa. Mwisho wa siku mtu anaondoka kwenye lebo, unachukua unaacha gari ndani. Harmonize malalamiko yamekuwa mengi sana. So si jambo la kwanza au si tukio la kwanza kuliona msanii anatoka kwenye lebo au anatoka chini ya msanii fulani alafu hivyo baada ya kutoka anakuja kufunguka sasa. Baada ya kutoka, kipindi uko ndani ya lebo haongei yale magumu ambayo anakutana nao. Sisi tuliamini kwamba maybe Mac Music, I mean Macvoice anaishi maisha mazuri sana.
Anaishi vizuri kama msanii, lakini kumbe kuna kitu ambacho kimejificha chini ya kapeti, kuna kitu ambacho kimejificha chini ya pazia. Even hatuna uhakika wa 100% kwamba ni kweli, kwa sababu hatujasikiliza pande mbili. Pengine sisi ambao tunajaribu kuchambua mziki au kufuatilia mziki au na hii industry kwa ujumla, tunapenda zaidi tuzingatie balance, tusiwe bias. Tumsikilize Rayvanny kwa sababu malalamiko asilimia kubwa ambao walikuwa wanatoa Macvoice yanaenda kwa Rayvanny moja kwa moja, yeye kama bosi wake, yeye kama msimamizi wake, yeye kama mkurugenzi wa lebo. Kwa nini ameshindwa hata kumpatia pesa ya kupanga? Tunajua usa vyumba Dar es Salaam, sawa, vyumba ni vigumu, pengine mji mgumu, tunamaanisha maisha magumu. Sasa angalau ampatie hata 70,000, 50, 60 ya kupanga chumba hata miezi 6, huku msanii anazidi kujitafuta, pengine mapambano yake binafsi, kwamba inakuwaje tunaona Rayvanny anatembelea magari mazuri, ananunua Rolls Royce, ananunua magari mengine ya thamani, anaishi maisha mazuri, tunamuona familia yake hivyo inaenda vizuri, alafu msanii wake ambaye amekubali kumsaini mwenyewe anaishi maisha magumu. Sasa ni kitu ambacho kinanishangaza kweli. To be honest, nimeshangaa sana kuona kitu kama kile kinatokea. By the way, nilidhani kwamba inawezekana maisha magumu, msanii anaweza akawa anaishi maisha magumu akiwa yuko ndani ya lebo, lakini kile kitu ambacho amefunguka Macvoice kimenishangaza kweli. Usishangae hata kesho ukashangaa tu Mac Voice anakuja anasema kwamba bwana, mimi Big pengine I'm just natoa mfano. Unashangaa Dvoice kesho anakuja anatoka kwenye lebo ya Wasafi anakuambia bwana, mimi sijawahi kulipwa chochote. Pengine nilikuwa nalala studio kama anavyosema. Nilikuwa nalala kwa bosi, sebuleni kwa bosi, maana sijui hivyo hivyo. Anafunga mengi zaidi ambao sisi hatukuwahi kutarajia kama angekuja kuweza kutokea au yangewahi kuweza kutokea. Yeah, sasa huwa nasema mara zote mikakati ya kimuziki ni kitu muhimu sana. Tunapata somo gani kupitia hiki ambacho wasanii wetu wanapitia? Wasanii wetu wakiwa kwenye hustle za kujitafuta, wasanii ambao wako chini ya labels, wako chini ya wasanii wakubwa, wako chini ya management kubwa, hata kama sio kubwa, wako tu chini ya management, kwa sababu ukishakuwa chini ya management kuna vitu ambavyo huwezi kuamua mwenyewe kwa maamuzi yako binafsi. Lazima ufuate kile ambacho kinasemwa na viongozi au kile ambacho kinasemwa na management ambayo iko juu yako. Sasa jitahidi kujipambania wewe kama wewe, kwa sababu wasanii wana fake maisha tunaona, japokuwa tunachelewa kujua, lakini wapo wengi ambao wana fake maisha. Kumbe kuna mtu ambaye tu anaishi maisha mazuri, sisi tunaona kwenye kupitia social medias, kumbe mtu ana fake maisha. Sasa jitahidi sana kwenye kufake maisha, usifake kuzidi sana ule uhalisia wako. Wewe una fake, just imagine mtu una fake unatembelea gari nzuri, kumbe hata mahali pa kulala hauna. Hii kitu that's so weird, inashangaza sana, kitu ambacho kinashangaza kupita kiasi. Una fake maisha huku kwenye majengo mazuri, magorofa, mahoteli ya gharama, alafu kumbe hata sehemu ya kulala hauna. Unalala studio, unalala sebuleni, unalala wapi? Kumbe ni ndani una hustle, yani unaumia mwenyewe binafsi. Sisi hatujui, sisi tunakuona kupitia mitandao ya kijamii na mashabiki zako watu ambao wanakufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Sasa pia hata hawa ambao wana manage hao wasanii inabidi pia nao wawe na huruma, kwa sababu mimi nikitaka nizingatie hapa, nikitaka nisikilize mara mbili mara mbili malalamiko ambayo Voice anayatoa, si kwamba tu pengine Rayvanny ameshindwa kummanage Macvoice au alishindwa kumhandle Macvoice, hapana. Pia roho, yani kama nikitaka nielewe kweli hiki kitu ni cha kweli kinachoongelewa kwamba hakina uongo wowote, hakijatiwa chumvi, basi ni roho mbaya to be honest, kwa sababu kama mmekubaliana tayari msanii achukue 40%, wewe ana management, I mean, label ichukue 60%. Sasa kwa nini usimpatie pesa? Kwa sababu naamini kwa mapato ambayo anayapata au ambao alikuwa anayapata before, ingekuwa ni rahisi hata 40% ingekuwa ni zaidi, hata angeweza hata kununua gari yake, angeweza hata kupanga sehemu nzuri au kuishi sehemu nzuri. Sasa tunaona kwa nini sasa umkatae msanii eh? Sasa ulimchukua kwa nini? Sababu inakuwa haina maana ya kumchukua. Inawezekana hata ungemwacha pengine angekuwa na maisha mazuri kuliko hata ambavyo uliweza kumchukua. Inatoa picha gani? Msanii kama Rayvanny tunaamini kwamba wewe pengine tunakuamini global, international, tupelekea muziki uende mbele. Sasa kumbe msanii una roho mbaya. Msanii ambaye una wivu. Hiyo inamaanisha kwamba umeona mtu anafanya vizuri, maybe haujapenda kile kitu anachokifanya. Unataka umdidimize zaidi kwa sababu tu yuko chini yako. Unatupatia somo gani? Unadhani sisi tutaibua swali gani? Tutaibua maswali gani kulingana na hicho kitu ambacho wewe unakifanya? Na hiki kitu nadhani kimetokea tu kwa Macvoice na pamoja na Rayvanny, lakini naamini kwamba kuna wengine wengi ambao wanafanya hivyo sawa na hivyo au ambao wanafanya hata zaidi ya hivyo.
Tunaona tu watu wanaenjoy, wanafurahi mtandaoni, lakini kumbe wananyanyasika ndani ya management, wananyanyasika ndani ya labels. Kitu ambacho kimenishangaza to be honest, kimenishangaza. Lakini pia wasanii wachanga, kama unaona kuna mahali ambapo unakandamizwa, unanyanyaswa, unaona kama umeshafika, maji yameshafika shingoni, basi jitahidi uondoke, kwa sababu inakuwa haina namna. Unakuwa kwa nini uvumilie kukaa kwenye maji ya moto? Kwa nini usiondoke, usitoke? Ujitahidi hata ukajaribu kujipambania mwenyewe, kwa sababu hata unaweza ukakuta ukasema kuna watu wengine ambao wanaweza kawa na manufaa positive kwako wakakusaidia, wakakubeba wakakuhandle kuliko hapo ambapo ulipo unang'ang'ania sehemu ambayo unapata umaarufu mkubwa, alafu hakuna mafanikio ambayo unayapata, kwa sababu big fame bila personal success is none, yani haina maana, is nonsense, is meaningless, haina maana. Mtu unakuwa una umaarufu mkubwa, kumbe ndani una hustle, unaishi maisha magumu, hata pesa ya chakula unakosa, inakuwa haina maana. Sasa wewe umaarufu wako unakusaidia nini? Sababu unaweza kuwa maarufu haupati matangazo, haupati endorsement binafsi, yeah. Haina umuhimu tena sasa wa kuwa maarufu, kwa sababu kila mtu anataka, tunajua kabisa nje na umaarufu, kwa sababu kuna nje na umaarufu kujulikana, watu wanataka pia ya mtu anataka pia afanikiwe, apate manufaa au apate mafanikio yake binafsi, kama vile mtu kajenga vizuri, anaweza kawa na ndugu anawasaidia, anawapush, anatembelea gari nzuri hivyo, nje ya umaarufu ambao pengine mtu anakuwa na uhitaji anautaka kwa hali na mali. Ni kitu ambacho kinatupatia somo kubwa sana, tunajifunza vitu vingi sana kabla hujaingia kwenye labels. Pia tunahitaji kuwa makini, mjue mtu vizuri kabla haujakula contract, kabla hauja sign contract, kabla huja sign huo mkataba, hauja sign huo wino, you have to know them well, wajue vizuri watu ambao unaenda kufanya nao kazi. Kuna watu ambao hawana roho nzuri.